Kiasi ya kutosha. Kwa hivyo mnatosha kwa mtu mwenye ibra na kuatabir na jambo hili. Sasa inshallah tunaendelea. Je, sala ya mtu musbil inakubalika na ni sahihi hiyo sala? Sasa na tulianza jana kidogo kama mnakumbuka. Je, mtu mwenye kuvaa nguo refu ikafika tu pale kwenye kifundo ikagusana na ile kifundo, ile kifundo ikagusana, ile nguo ikagusana, je, sala yake ni sahihi? Je, mwenye kusalisha kwamba yeye kwa yeye ni imamu na halafu wale wanayomfuata sala zao zote ni sahihi? Hapa ndio panapo kivumbi. Tusikilize vizuri sana, tuwe macho kabisa. Na hii ni zawadi kubwa sana kama mtu ana akili. Mtu asiingie mahala pa kubahatisha, aingie mahala pa uhakika. Je, sala hiyo ni sahihi? Tukasema jana, as-salatu hiya ummul ibadat, sala ndiyo foundation na ndiyo mama wa ibada zote, mama yao ndiyo sala. Ikiwa zaka, ikiwa alhaji, ikiwa saumu, ikiwa ibada vyovyote utakavyofikiria, lakini mama ya ibada yote ni sala. Sala ukisimamisha, basi ibada zote ni nyepesi. Sala ukipuuza, ukifanya mchezo, ibada zote zinaharibika. Wewe ikiwa husali, hata ukienda haji ni bure, hata ukitoa zaka ni bure, hata ukifanya wema yoyote ni bure tu, ikiwa sala husali. Ndi ummul ibadat sala. Muhimu sana, muhimu sana sala. Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukisali kweli kweli huwezi kufanya maovu na uchafu wa aina yoyote, huwezi kufanya ikiwa sala hasa una. Na dalili ya mtu ikiwa sala inakubalika, kwanza hawezi kufanya maasi makubwa, labda kitu kia kawaida tu, ukasoro wa binadamu. Lakini mtu mwenye kusali hawezi akaiba hata siku moja, hawezi kuzini hata siku moja, hawezi kudhulumu hata siku moja. Alama hiyo ni ukimwona mtu mwizi, basi sala bado haijakubalika. Ukimwona mtu mzinifu, ujue sala haijakubalika. Alama ni hiyo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ajipime yeye mwenyewe. Ikiwa wewe uko tayari kwenda kuzini na mke wa jirani wako au mtoto wake au jambo kama ile au nje pahala popote vile, basi ujue sala huna. Inafahamika vizuri. Ikiwa wewe unawekwa dukani unakhini unaiba, basi ujue sala huna. Ukiwa unashirikiana na mwenzako halafu ukamkhini, ujue sala huna. Ikiwa sala inasimama, huwezi kufanya mambo kama haya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja kwa moja, haina shaka, na ni alama hiyo. Basi kila mmoja ajipime, sala yangu inakubalika? Tazama vitendo vyako. Ikiwa vitendo vyako vizuri, basi ujue kama sala inakubalika. Ikiwa wewe kila siku msikitini hukosi sala ya jamaa na nini na nini, lakini huko mwizi, khain, mtapeli, mdhulumu, huna maanake, ujue kama sala ina mishkil. Tengeneza sala yako kwanza. As-salatu hiya ummul ibadat.
Wa rasul a'mal, na kichwa hasa ya amal. Amali yote, kila kitu kina kichwa. Basi vitendo vyako vyote vizuri kichwa chake ni sala. Wewe Sheikh Abdullah, unaweza kutembea bila kichwa? Leo ukiona tunakuja hapa, wanakuja mtu mmoja tu hana kichwa, vipi watoto watakimbizana hapa? Kweli si kweli? Fahiya waqfatu al-abdi ad-dalil baina yaday al-malak al-jalil, na yeye ina hiyo sala ndiyo kitambulisho chako cha, ndiyo kibali cha kusimama mbele ya Allah ambaye mwenye kumiliki kila kitu. Leo wewe unataka kuonana na rais, upinde mpaka utafute upate kibali cha kwenda kuonana naye. Kweli si kweli? Utakwenda tu hivi hivi. Basi hapa ukitaka kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuonana kama unavyofikiria, kama kuonana uone kwa jicho. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala haonekani kwa jicho. Lakini ukitaka maombi yako, ukitaka kuwasiliana na Mola wako, kibali chako ni sala. Sali uzuri, timiza sala tano uliyofaradhishiwa, na khilafu simama qiyamul layl, sala zingine ndiye kibali chako cha kuonana na Mola wako ukitaka kuomba kitu. Leo una mke unataka kwenda kuoa, unaposa mahala nini, basi hujui ni kitu, maanake huna uhakika na jambo hilo. Sali, khalafu fanya istikhara, Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha katika moyo wako kama inamili, inakwambia ile moyo nenda na hurudisha. Na kuna jambo, kuna khairi nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia, si sababu ya mke tu, hata kutaka kufanya biashara fulani, kimbilia kwenye sala, usali khilafu muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu kwa kudhulumu, unafahamu, sali umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unataka kwenda safari mahala popote, sali umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lolote vile. Na maana ya sala, sala ni sila, sila baina al-abd wa rabbi, ni mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Wasajadat lijalalihi aljibah, Allah subhanahu wa ta'ala inamsujudia vipaji vyote, Allah subhanahu wa ta'ala inamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na sijida ndani ya sala, au sio? Maana yake ukisali lazima usujudu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surat Al-Isra, tusabbihu lahu as-samawati as-sab', samawati as-sab', mbingu saba yote inamsabih Allah, inamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wal ard, na ardhi vile vile, waman fihinna, na kilichomo katika samawati, samawati na kilichomo ndani ya samawati, na ardhi na kilichomo katika ardhi, zote hizi ni msabih Allah subhanahu wa ta'ala. Waman fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna kitu chochote isipokuwa inamsabih Allah, maana inamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamwezi kufahamu ile ibada zao kumwabudu Allah huwezi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wote vinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana haliman ghafura. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye hilm na mwenye msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sala ni kitu muhimu. Fala gharwa idha kana min sharaitiha at-tahara al-mutlaqa dhahiran wa batina, hapana shaka Hapana shaka unajua kama hii sala ni kitu kizito, kitu kizito sana na katika shurti ya sala mpaka uisimamishe ni utahir. Tena tahara yenyewe iwe dhahir na batin. Shurti ya sala ni tahara, ni kwenda ukajisafisha chooni, hata ikiwa unahisi choo kikubwa kidogo, unahisi basi huwezi kusali mpaka uende ukakiondoe ujitayarishe. Unafahamu?
Naam.
Haitoshi hiyo, ukajitia udhu viungo vyote vile ujitie udhu. Vile vile ukiwa na najisi yoyote ndani ya nguo au nini, uioshe nguo yako. Ikiwa si tahiri ukaisafishe. Ikiwa pahala pana najisi uiondoe. Hiyo sala ina masharti hissan wa maana, ikiwa utahiri yenyewe imejificha au iko dhahir, lazima uiondoe. لأنها عبادة يشترك فيها الجسم والروح والعقل والقلب والفكر والوجدان. Kwa sababu sala ni mashirikiano, vitu vingi vinashirikiana mpaka ukasimamisha sala. Kwanza aljism, kilwili ina fungu wake, maanake inatoa naye mchango wake katika kushirikiana na kusali. Halafu baada ya aljism ruh, roho vile vile inashirikiana na kilwili, wal aql, na akili vile vile inashirikiana, wal qalb, moyo, wal wujdan, kitu chochote kilichokuwa ina hisia na mawasiliano ndani ya mwili yote inashirikiana, kuanzia mguuni mpaka kichwani, yote hii inashirikiana kwa ajili ya nini? Kufanya ibada ya sala. Fahiya tunafi at-talabbus bil maasi, hiyo sala iko mbali mbali na kuvaa maasi, haikubaliani na maasi sala kabisa. Sala ni kitu kingine na maasi ni kitu kingine. Mithaluhu kalmaa inda kannar inda alma'i la yajma'ani qat fi ina'i, kama maji na makaa ndani ya chombo. Unaweza kuchukua chombo mna makaa ya moto halafu ikachanganyika ikawa pamoja na maji, haikubaliani na sala. Kama ilivyokuwa maasi haikubaliani na sala, vile vile najisi haikubaliani na sala. Au al-ahdath haikubaliani vile vile na ahdath. Ahdath ni vizuizi ya sala. Tuseme mfano wewe tahir kila kitu, lakini huna udhu. Ile udhu ile ndiyo ni katika jamii ya al-ahdath, vizuizi ambao haikubaliki sala bila udhu. Sala haikubaliki na maasi, sala haikubaliani na maasi, sala haikubaliani na najisi. Tena najisi yenyewe ikiwa dhahir au siri haikubaliani. Vile vile haikubaliani na au al-ahdath. Ahdath ni kitu kinachozuia dhahir, lakini sala haikubaliani na vitu kama hivi. Wa kaifa takunu sala wa hiya ummu al-ibadat, vipi itakubaliana sala na mambo haya na ndiyo mama wa ibada, ndiyo foundation ya ibada, ndiyo kichwa ya ibada.
Ndio roho ya ibada, ndiyo usimamizi wa ibada, ni sala. Vipi itasihi mama wa ibada khalafu sahihatun ma tiraniha bimaasiya, unakuja kuichanganya ibada hiyo na maasiya. Vipi? Akili iko wapi? Natoa sifa ya sala ni kwa ufupi sana, kwamba sala ni mama wa ibada na ni tahir, haikubaliani na haya tuliyoitaja. Vipi wewe ukienda ukakhalifu mambo hayo yote ukajifanya mjuaji na msomi, halafu ukaichanganya na maasi? Sijui inafahamika?
Naam.
Sheikh Ramadhan hayupo leo. Vipi utaichukua sala? Sala hiyo haikubaliani na maasi, haikubaliani na najisi, ikiwa dhahir au batin, haikubaliani vile vile na ahdath, vizuizi ya kuzuia kusali. Vipi wewe utakwenda kuichanganya sala na maasi? Wewe akili yako iko wapi? Fikra yako iko wapi? Elimu yako iko wapi? Na kila mmoja anajua hayo. Hata mtu wa kawaida anajua kwamba mtu hawezi kusali bila wudhu. Wa kaifa takunu as-sala wa hiya ummu al-ibadat sahiha? Vipi hii itakuwa sala naye ni mama wa ibada, itakuwa sahihi ibada hiyo ma iqtiraniha bi ma'siyati al-'abdi al-musalli, ukichanganya pamoja na maasiya. Wallahu ta'ala yaqul, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, hakuamrishwa illa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa na ikhlas ndani ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu ni dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyotoa amri hii aabudiwe. Hii aya hii ina mambo mazito sana, lakini sisi tupite tu. Wama umiru illa li'abudu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Nani hao? Wa aina ikhlas ad-din fi hadha alwaqif baina yaday Allah fi salatihi wa huwa mukabirun li amri. Vipi tena itapatikana vipi ikhlas wa mtu huyu mwenye kusali akasimama akasali yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa mukabirun li amrihi, naye anavutana na maamrisho yake. Allah subhanahu wa ta'ala akakuamrisha kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Inna Allaha la yaqbalu salata almusbil, Mwenyezi Mungu hakubali sala ya musbil, hakubali. Wewe unaleta inad, unatakabbar, na Allah subhanahu wa ta'ala kashakukataza kwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hadithi zote zile tu zilizotaja. Wewe zote hizi huzitaki, unataka kutumia akili yako, halafu ukaleta kibri. Maasiya si maasiya. Wa huwa mukabirun liamrihi saddan an ta'atihi, yuko upande na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Atin fi salatihi bima hadharahu Allah minhu min al-a'mal, analeta jambo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamtahadharisha usifanye jambo hili kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye analeta kinyume na analeta inad. Mimi hizi hadithi zote hizi ina maana fulani na maana hivi, kitu dhahir shahir shahir. Na khilafu si hiyo tu peke yake, lait kama yeye peke yake potelea haya khiari yake, lakini sasa anataka kuwasimamisha watu, kusalisha watu, akawaharibia watu sala zao. من ثم نجد الفقهاء المحققين يفتون ببطلان من صلى من الرجال وهو لابس ثوب حرير. Utakuta maulama wanatoa fatwa kwamba mtu yoyote mwanamume akivaa vazi la harir, hariri mnaijua ha? Akajipamba mwanamume kwa vazi la harir, kwamba mtu huyu hana sala. Au mutahallim bidhahab, au kajipamba mwanamume kwa dhahab, kavaa mahirini ya dhahab, kavaa mijiri ya dhahab, halafu anakuja kusali. Mtu fatwa maulama kwamba sala hiyo haikubaliki. Ala ghairi linath, lakini si kwa wanawake, wanaume. Wama ahrahu bidhalik fa inna salatahu bihima in dallat ala shay fala tadullu illa ala adami mubalatihi biibadatihi wa adami iktitharihi bihirmatihi. Ikiwa inaduli kitu, basi mtu huyu ni mtu ambayo hajali habari, ni mtu mwenye kudharau hili swala, akisali na dhahabu, akisali na harir, akisali na nini, hajali habari. وإذا اتضح لك حكم من صلى بالذهب أو الحرير المحرمان لم يشكل عليك ما أفتيت به ومن بطلان صلاته من تلبس فيهما بالإسبال. Kwa hivyo shekhe, ikiwa umefahamu wazi na unajua kama mtu akisali na harir, akisali na mapambo ya dhahab mwanamume na nini, na maulama wameshasema sala hiyo ni batil, unafahamu, basi usijie kwenye mishkel. Mimi nikikwambia, sio mimi mufti alim al-allama Sheikh Ahmad Al-Khalili kwambia usiwe na mishkil. Mimi nikitoa fatwa kwamba sala ya mtu muslim haikubaliki, usiwe na mishkil, kwa sababu ile ni haram na hii ni haram, pale tofauti gani? Alladhi huwa ramzu al-kibr wal-batar, kwa sababu hii vazi refu ni ramz, ni alama ya kibri na maringo, ni alama yake.
Si inafahamika au kufahamika? Maana ni alama ya kibri na alama ya maringo. Kwa hiyo kuna alamati nyingi sana. Sasa tukija hapa tunakaa, kila mmoja ana vazi lake hapa. Akija askari hapa ana vazi la kiaskari, ni alama ya nini ile vazi? Ni alama ya kazi yake kwamba yeye ni askari. Kila mmoja anamjua. Kija na kofia yake ile na vazi lake ile na nini, akija Muislamu wenzetu anakuja, tunasali pamoja. Lakini hapa nani atamshangaa kama huyu si askari? Hata ikiwa kavazi ile kusema sisi hatujui, lakini tunajua kama ni askari, hasa ikiwa akachukua vazi tu la askari akavaa na nini. Lakini nani wewe utakuta watu chungu mzima njiani, huu njiani unatembea na gari, alafu utamkuta yule traffic kavaa nguo zake zile sare na nini na kila kitu, unafahamu. Utashtuka hushtuki, utamjua humjui, ile ramzi yani ramzi kama huyu traffic. Sasa akija mtu hapa anatuvalia nguo refu, anaburuta au inagusa ile ile kifundo kenyewe, ni ramzi ya nini sasa? Ni ramzi ya kibr na khuyala. Unajihangaisha bure. Wa in kunta lam taqtani' bihadha, ikiwa haya maneno haya ni tangu huku nyuma mpaka tulifika hapa bado hujakinai vizuri, fahalim ila ma anquluhu laka, huwa tayari wa makini wasallam wa aqwalu salaf, na maneno ya maulama waliopita, la'allaka tajid fiha maimini ya liqalbik, huenda utakuta katika moyo wako uyakini ya haya nitakayokuambia, wasukun nafsik, na utulivu wa nafsi yako. Ikiwa bado haya yote ushahidi ndio kwambia bado hujatosheka, basi sikiliza nitakavyokuambia sasa. Sikiliza vizuri. Qala Abu Daud fi sunani. Sasa atataja madhahib mbalimbali katika Ahlus Sunna wal Jamaa, halafu ndio atataja Sheikh Rashid leo hayupo. Hadathana Musa, akasema huyu Abu Daud fi sunani. Abu Daud katika maallama wakubwa duniani, watu ambayo wa hadithi. Hadathana Musa bin Ismail, hadathana Aban, hadathana Yahya an Ibn Ja'far an Ata bin Yasar an Abi Huraira. Yote hii mtasalsil yote mpaka ikamfikia Abu Huraira. Abu Huraira nani? Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena rafiki yake Mtume sana. Abu Huraira. Qala, akasema nani? Abu Huraira, bainama rajulun yusalli musbilan. Abu Huraira nani? Wama adraka ma Abu Huraira? Akasema nini? Asema Bainama rajulun yusalli musbilan, asema tuliona hasa hivi shahir dhahir na tulikuwepo sisi. Abu Huraira anasema kuna mtu mmoja anasali na nguo refu, musbil ni izara, kasali musbil, izara yake ni refu. Qala, akasema nani? Qala lahu Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtu yule hadhir, maanake tunaona hivi hasa tunasikia. Akasema kumwambia mtu yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Akamwambia dhhab fatawadha, nenda katawadha tena, nenda katawadha tena. Fadhhaba fatawadha, akaenda akajitia udhu yule mtu. Thumma jaa, kisha kaja. Faqala dhhab fatawadha, nenda katawadha tena. Mara ngapi? Mara ya pili. Faqala lahu rajul, katika wale waliohudhuria, kanakul Abu Huraira hadithi hii, kuna mtu mmoja katika wao akashangaa, maanake wao wanafahamu kwamba ni sala tu ndio inaharibika, ndio katika ufahamu wao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nende ukatawadha tena, mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa yule mtu kashangaa, akasema nini yule mtu? Ya Rasulullah, ataamuru an yatawadha? Ya Rasul, yeye hata kushindana, yeye anataka elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, ataamuru an yatawadha, unamamrisha kwenda kutawadha? Si sala, maana yake si sala tu ndio inaharibika, lakini mpaka udhu. Thumma sakata anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamua kunyamaza tu kwa ile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hili suala analipiga kelele muda mrefu na unaonyesha kama bado haija. Qala innahu kana yusalli wa huwa musbil yasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali na yeye kavaa nguo refu, nikamwamrisha yeye ndiye katawadha. Wa inna Allah la yataqabbalu salata rajulin muslim, Mwenyezi Mungu musbil, Mwenyezi Mungu haikubali sala ya mtu musbil. Akamwambia, akamfundisha maneno ya kumtuliza yule. Wa huwa in qala fihi al-hafidh. Hapa inafahamika, itafahamika vipi hapa?
Nafahamika hata udhu hukubalika.
Sheikh Abdallah, umefahamu vizuri? Inakubali. Hebu nipe na wewe jawabu yake.
Yaani kwamba kama umevaa kanzu ndefu ya udhu si sala.
Hii hadithi ikatoa nani? Hii hadithi ikatoa nani? Abu Daud fi Sunani. Inatokana nani? Na Abu Huraira. Maana yake silsila yake mpaka Abu Huraira. Wa inna Allah la yaqbalu salata rajulin musbil wa huwa in qala fihi al-Hafiz al-Mundhiri fi isnadihi Abu Ja'far rajulun min ahli al-Madina la yu'rafu ismuhu. Wajua watu wa hadithi wakati mwingine katika ilmu zao wanazifuata zile hadithi mpaka ikafika mahala, ikifika mahala huyu katika ile sanad ya hadithi ikawa hajulikani, basi wanasema hiyo hadithi ni dhaifu. Huyu Abu Mundhir asema kuna Abu Jaafar, huyu Hajulikani, lakini huwezi kutoa ushahidi huo kwa sababu kuna hadithi nyingine nyingi inasaidia. Yafahamu? Na khilafu ina uhatari kubwa sana. Una uhatari, hatari yake nini? Wewe unasema hiyo kuna ukasoro fulani ya kuwa mtu hajulikani. Ile kutokujulikana kwa mtu yule, na kuna hadithi zingine ambayo inafanana na hiyo. Je, hujui kama kuja ukaipuuza hiyo ni hatari? Jambo unajipelekea pahala pa hatari. Wewe akija kitokea mtu akamwambia hapa njia hii bwana, hii njia hii pana wezi majambazi pale, ukipita huku wewe huna habari, unaambiwa tu hiyo habari, lakini njia hii pita hapa pana usalama, hakuna kwa upe kabisa, lakini hapa pana hatari. Wewe usiende huku panapo ilani, panapo ujambazi, usiende huku, usiende huku, usiende huku. Wewe sema tu kama sisi bwana akwambia hapa pana traffic, wanasimamisha magari wala huvuki, lakini hapa pana Saidi utapitia yapo ikawa una gari yako kila kitu unakamilisha, ina insurance na nini na kila kitu, lakini kutokana na unakwepa ile usumbufu mtu ana utapita njia ile kweli?
Cha kichochoroni.
Utapita njia ya usalama, Sheikh. Jambo dogo tu hili. Je, mambo ya ibada, mambo ya ibada Sheikh, ushafahamu, labda utafahamu ile ushahidi unataka ushahidi wa watu hawa wanasema ndio mfano hivi na kuchambulia. Ushahidi kama huu Sheikh, kweli utabakhtisha wewe kuharibu sala yako, si rahisi. Ikifika sema
Kwenye hii hadithi akija akitokea mtu akaleta asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza kwa ajili ile sala, ile nguo kwa ajili ya sala, lakini hapa wamwambia akatawadha. Sasa si atawadha ili aje asali tena?
Sheikh Saleh, wajua mtu kama huyu akifanya jambo kama hili itaonesha ufahamu yake ni dhaifu au akili yake ni dhaifu, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina, au sio?
Naam, innahu kana fahishatan.
Wala taqrabu zina, hapo tafahamu. Hakusema Mwenyezi Mungu wala taznu, asema wala taqrabu zina, usije ukakaribia ile zina. Kuikaribia namna gani? Maana ile zina yenyewe ina vitangulishi. Sasa vile vitangulishi usije ukakaribia ili usiingie kwenye zina. Sio ina sasa yale vikaribishi yale usije kayafanya, usije kakaribia kabisa. Sasa hii utafahamu nini katika hii aya? Ufahamu wako hasa utafahamu nini? Unaweza ukasema Mwenyezi Mungu kanambia astaghfirullah astaghfirullah, kanambia usikaribie zina, lakini haya yote mingine inafaa kuzungumza na mwanamke, kumbusu, kukumbatiana naye, ufanyaje, unazungumza maneno ya kimapenzi nini. Unaweza kusema haya inafaa Abdullah, ha? Lazima uwe na akili. Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisina lahu din, mukhlisin, uwe na ikhlas wa kila jambo.
Sasa mambo kama haya kusema kweli, tusipite kwenye vichochoro chochoro hivi ambayo ya kuharibu ibada zetu. Tumeanguka sana Uislamu duniani, Waislamu tumeanguka kwa sababu mambo kama haya. Hatumfati Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotuamrisha. Tunapingana na Mtume kwa njia ya kutumia akili yetu. Sala, ndani ya sala siku hizi ukitazama wewe, ukisoma tu wewe, tazama madhhabi yoyote ambayo wewe unayomwamini katika madhhabi yako, halafu msome ibada zake, miendo zake, halafu ujiangalie na wewe utakuta sahihi kweli. Unasema mimi nafuata Imam Shafi'i, mimi wewe hii madhhabi yako, lakini mimi nafuata Imam Shafi'i. Imam Shafi'i wafikiri kama wewe shekhe, wewe unamjua Imam Shafi'i, mimi namfuata Abu Hanifa. Wewe unamjua Abu Hanifa, msome kwanza Abu Hanifa, umfuate Abu Hanifa. Wewe humfuati, wewe unapingana naye, mambo yako chungu mzima unayafanya ni kinyume na, halafu nasema mimi madhhabi yangu au madrasa yangu au wapi wapi. Naam.
Sasa mimi na vitu vitatu naona vinanisumbua akili.
Jarathim iliyoko ndani ya hewa. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakupa silaha kubwa kukinga, ni silaha ya afya yako. Wewe kuvuta hapa pumzi, humu ndani kuna nywele hapa, filter. Na wataalamu wa filter kusafisha ile oil wamechukua humu. Filter kusafisha petroli na diesel na nini wanaichukua humu katika maumbile ya binadamu. Basi hizi nywele zilizoko ndani humu kuna filter, wakiingia hapa wale jarathim ndani huwa wanakwama. Ukivuta funzi, basi wale jarathim wengi sana hawana idadi, wanaingia humu, wanakwama pale. Wewe unaona kitu kama kawaida tu, lakini wanakwama humu, wanakwama humu. Aidha, wakati mwingine ikifika muda fulani, ile punzi inayotoka ndani, sasa wewe unavuta kuvuta, wanakwama humu, inakwenda punzi khalis huko. Sasa unatoa, sasa inakuwa ni sumu kwao, wanakufa. Lakini laiti kama hamna humu, uende ndani, uenda kuna nuktatun baydha na nuktatun hamra ndani ya mwili. Kuna wadudu ambayo wanakukinga we na kuna wadudu wengine wana maradhi. Haya maradhi yote ambayo iliyoko ndani ya we katika mwili wako, maradhi ambayo kubwa ni nini? Ni kensa, TB. Kuna maradhi nyingi hizi, au sio, katika mwili. Sasa maradhi hii inatakiwa uwe katika mwili wako isizidi. Kwa TB imo ndani ya mwili wako, lakini inatakiwa ni ya mizania. Ikizidi, ukikosa
Hata pressure pia
hata pressure hii, sukari, unafahamu hii sukari hii lazima mwili ipate sukari, mwili lazima ipate sukari, lazima ipate pressure, lazima ipate TB, lazima ipate ila ni kila haya maradhi unayoona ndani ya mwili yamo. Wewe leo ukiwa na pressure, kuna kipimo maalum ya pressure unaweza kuogelea nayo. Ikizidi kwenda chini, ikifika kwenye 60 tu, basi ujishtuke kama Presha ni ya hatari ya kwenda chini, na ikizidi ikifika 80, zaidi ya 80, 85, 90, ujue presha hapa inapiga hodi. Labda yuwa katika hali ya utu uzima ndio mpaka 90 hapana neno, kwa sababu kutokana na utu uzima wako vile umri yako. Lakini kizidi 90 kigongo kwenye 100, shtukia kama hapa ni hatari. Ikiwa chini ni hatari, ikiwa juu, wa kulli shay'in indana miqdar. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anasema tunaweka kwa kipimo maalum. Sasa uje hapa we, udhu hiyo udhu hiyo, kwanza udhu, hao jerathim wanakimbilia kwenye mikono, na mikono mna kinga humu shekhi, hii ngozi ya juu hii kwenye mikono huu mna muujiza mkubwa sana humu ndani yake. Ukichukulia mazoezi hii ukichukulia mazoezi inakuwa hiyo ngozi hii inageuka inakuwa ni silaha kuliko panga. Sio, umenifahamu? Na watu wale, watu wa karate, watu wa judo na ipeleka kwenye mchanga wa moto ule, inapashwa moto ile mchanga, halafu nini, halafu wanakata mpaka tufali wakati mwingine, unafahamu. Na ni silaha ile, akukupiga kuliko upanga. Maanake hatari iliyo humu ndani ya humu, unafahamu. Au hii unaitumia hii, unaweza ukipigana mbele pale, unapigana kule mbele kule, kuna mishipa nyingine unaweza kumpiga mtu hata dakika moja hachukui. Ushafahamu? Sasa hawa wadudu hawa wanakimbilia, hawa jarathimu wanakimbilia kila mahala panapo umuhimu, wanakimbilia humu, wanakimbilia humu, wanakimbilia humu, wanakimbilia kwenye macho, wanakimbilia mdomoni, wanakimbilia kwenye masikio, wanakimbilia wengine kwenye kichwa kikiwa ila hii wanakimbilia kwenye miguu, miguu usiseme, wanakimbilia sehemu hii. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katuamuru mtu anafanya kazi kuanzia baada ya salati alfajri. Kuna mambo mengine watu wanasali salatu dhuha na nyingine, lakini tuache hiyo. Mchana kutwa amali mzima washajilimbika wale maradhi ndani ya mwili wako. Ukienda wewe ukijitia tu maji tayari wote wale wanapeleleza, wataalamu wote wanakufa, wote wanakufa. Inakuwa wakati ule macho safi, uso safi, mdomo safi, mkono safi, kila kitu safi. Ushafahamu? Unakwenda wewe pale ulipo ushafanya service ya mwili wako, kama vile gari ambayo uliyotembelea sasa unataka kubadilisha ile oil, kutia oil mpya, kutia filter mpya, kufanya nani, kucheki nini, grease nini, kila kitu. Basi tayari wewe mwili wako ushafanyia service kwa muda ule. Na wale wadudu ni wengi sana kila mahala unapokwenda. Baada ya muda tu unafahamu tayari wanajaa tena. Ikifika time ya alasiri unakwenda kuondoa. Alhasil, mada hii shekhi ni refu sana, unafahamu, na ndani ya udhu kuna faida kubwa sana. Mchanga nini shekhi? Mchanga mpaka sasa hivi wataalamu wameshindwa kutengeneza filter inaifikia mchanga. Ndani ya mchanga na ndani ya maji kuna muujiza mkubwa sana. Watu tangu walipoanza kugundua mambo ya kusomea maji mpaka sasa hivi haujafika mahala popote muujiza iliyopo ndani ya maji. Na maji shekhi inashika Maji ukija ukisomea hivi, maji ukisomea kitu kizuri inashika na inafanya kazi yake, hii maji unaisomea. Sasa na mchanga, filter ya mchanga ni kitu kikubwa mno na ni muujiza mkubwa ndani ya mchanga. Kuna kinga kikubwa sana ndani ya mchanga. Mchanga inaweza kuwa karo ipo pale na kisima ipo hapa kwa asilimia mita fulani hapa, ikiwa
Mita 6.
Kama mita 6, haingii kitu chochote jarathim kilichoko pale ikaingia ndani ya kisima. Wewe pima tu, tengeneza kisima chako, unafahamu, hata ikiwa makaro inazunguka namna gani, haiwezi kuingia wadudu pale hata siku moja, ambaye jarathimu iliyoko ndani ya ilani au unaiona wewe ikiwa mkojo, ikiwa kio kikubwa kidogo nini, haingii pale. Kwa hivyo hiyo mchanga unaiona wewe, time imefika, lakini nikija nikikueleza habari ya hiyo mchanga na muujiza iliyopo ndani ya mchanga ni wala hakuna mtu aliyofikia hata asilimia nini nukta ngapi sijui, kwa chini kabisa hajafikia usomo wao wa kujua muujiza iliyoko ndani ya mchanga. Na hakuna kitu chochote unachokiona hapa duniani ambayo haikuzaliwa na mchanga. Hebu niambie kitu kimoja tu, wewe mwenyewe umezaliwa na mchanga. Nyumba ile, tazama ile bati, mabao, simenti, kila kitu, mpaka hizo naziona hizi mambo ya tapeni nini, kila kitu inazaliwa na mchanga. Sasa vitu viwili ambayo unaambiwa wewe, nikija nikikueleza ndani ya udhu, sasa hivi time imefika, lakini ndani ya udhu kuna muujiza mkubwa sana. Mpaka sasa hivi kuna watu wataalamu wanaifuatilia udhu tu wa Muslimu. Sheikh, Ijumaa ni fardhi na dhuhuri ni fardhi, na vitu hivi mbalimbali. Adhuhuri unafahamu ni rakaa 4, ikiwa unasali peke yako au jamaa ni rakaa 4, lakini aljumaa ni rakaa 2. Huwezi kusali peke yako, lazima usali jamaa. Na shurti ya sala ya Jumaa tofauti na shurti ya sala ya dhuhuri. Unafahamu hapa mishkeli yako unaweza kusali
Mushkeli wangu ni nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu ambao hawasali Ijumaa. Je, watu kama hawa wanaiacha faradhi?
Taban, wala hawana hoja hata mmoja, hawana hoja. Hakuna dalili kabisa ya kutokusali Ijumaa. Ni dhambi kubwa na nakaacha fardhi, na siku ya Kiyama ataulizwa na atajibu nini? Ukiulizwa kwa nini hukusali sala ya Ijumaa, utajibu nini? Jiandae majibu kabisa hapa duniani, alafu uende ukajibu akhera. Sala ya Ijumaa ni fardhi, isipokuwa ikitokea dharura, vurumai, vita, maradhi na mingineyo. Mvua hatujui mvua aina gani. Kuna mvua nyingine inatokeza sana, lakini hakuna dharura kutosali sala ya Ijumaa. Na watu waliokuwa hawasali sala ya Ijumaa inabidi wasome zaidi, wafatilize, wasia wakaangamia wakapata hasara siku ya Kiyama. Kwa hivyo wajiandae kabisa hapa, watafuta hili suala mpaka wafahamu ni maradhi makubwa na ni hasara kubwa. Leo mtu akiwa na maradhi, akiwa na pesa, si atakwenda kutafuta maradhi, ila ni utibabu yapo nje, unafahamu. Basi na mtu kama huyu ni mgonjwa tena na maradhi makubwa.
Mapema aombe msaada. Ikiwa hana pesa aombe msaada, asaidiwe pesa ya kupelekwa nje. Ni maradhi makubwa, Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi hayo. Afadhali upate maradhi ya mwili ikawa unachukuliwa unapelekwa choni na ukirudishwa kwenye ile inaitwa nini, machela, au sio? Ni afadhali mara milioni kuliko kupata maradhi ya kutokusali Ijumaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuhifadhi, na huyu mtu kama huyu asaidiwe. Ni mgonjwa sana huyu, na najua mimi nafahamu ana ushahidi gani, lakini ushahidi feki. Sasa hivi dunia mzima Waislamu wanasali Ijumaa, hakuna ibadhi, hakuna sunni. Hawa wote wataingia motoni. Pepo hiyo ardha samawati wal ardh kaekea watu saba ndio wakuingia peponi hawa wasiosali Ijumaa. Inaingia akilini kweli? Hawa wote hao duniani hao wanasali sala ya Ijumaa ni hawana sala hawa juha wapumbavu. Mwenye akili ni yeye na mwenye elimu ni yeye. Huyu utamfikiria vipi huyu? Huyu kumuonea huruma sana kwa kufuatiliwa. Hii ushahidi aliyokuwa nayo, ushahidi huo inapitwa na wakati. Huwezi wewe ukasema ikatokea maafa sehemu wakakata kusali sala ya Ijumaa. Hapa sisi tulikata kusali sala ya Ijumaa, ilitoka corona tu, au sio? Watu sio hasali sala ya Ijumaa, au sio? Ilipoondoka corona, unaweza kuchukua ushahidi huu kama wakati wa corona bwana, sisi mashehe chungu mzima walikuwa hawaendi msikitini, unafahamu, walikuwa hawasali sala ya Ijumaa. Hao walikuja sasa hivi ilipoondoka ile corona wakarejea tena hao watu mashehe. Juma ngapi ilipita, unafahamu, au miezi au imepita muda watu hawasali sala ya Ijumaa. Sasa ile ikitokea dharura kama ile, maafa kama ile, halafu uje wewe ukasema mimi sisali Ijumaa kwa sababu wako mashehe liwaona hivi hawasali sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa ikiwa tufungulie darsa, tutafungua darsa na tutawapa habari wote. Kila aliyekuwa mgonjwa ataka kufuata afuate, ataka kufuata shauri yake. Lakini mtu kama huyu sio kuachiliwa, ni hasara. Siku nyingine anaweza kukushtaki siku ya Kiyama, oh, mimi niliishi pamoja na wewe pale na nilikuwepo msikitini, ndakuwa unajua kama mimi sisali Ijumaa, unanikumbusha vipi? Sasa tuwakumbushe kabisa na tuwaeleze sala ya Ijumaa ni fardhi kwa nas ya Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa watu wakati wa nyuma inatokea dharura zao wanazijua wao wenyewe, kutokea na dharura au ufahamu wao au nini, hatuwezi kusafiria sisi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam yataabada ala qawli qa'il, Mwenyezi Mungu hakutuletea ibada kwa kupitia kwa watu kasema hivi kasema hivi, inma ta'abbadana Allah bima jaa fi al-Quran wama jaa bihi an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katuletea ibada kwa kupitia Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo tuangalia katika Qur'an anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Idha nini? Idha nudiya lis-salati, idha hii ni harfu gani? Wewe utazama hii idha tu, usome hii idha tu, maana yake nini? Hii ni da, mwito ya Allah subhanahu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mliamini. Wako makafir, wako wanafiki, wako mayahudi, wako manasara.
Mwito huu anaitwa nani? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Bas hapa tu kipande hichi tu utavuka wapi we ya kutokusali sala ya Ijumaa? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asimama akamwambia, ya ayuha alladhina fi maqami hadha fi saati hadha fi shahri hadha fi sanati hadhihi fi yawmi hadha inna Allaha farada alaykum salata al-jum'ah ila yawm al-qiyamah faman tarakaha istikhfafan biha faman tarakaha juhudan biha واستخفافا biha wa alayhi imamun adil au fajir ala salata la ala zakata la ala la hajja la ala la birra la hatta yatubu in tab taba Allahu alayhi. Wao wanashika mahala hapa, wanashika mahala wa alayhi imamun adil au fajir. Nini maana imam na nini maana ya fajir? Imam alayhi imamun adil nini maana yake? Au fajir. Hapa kafahamu nini hapa? Mimi wakati ule nilipokuwa kijana waliniita watu Pemba mzima, maibadhi wote wakafanya mkutano, halafu wakakata kibali. Wakati ule unajua tena kata kibali, tukakutana maulama wa Pemba, hakuna sijui kama alibaki mtu, na mimi bado kijana wakati ule. Wanatoa ushahidi wao, hakuna ushahidi hata moja. Wakaondoka watu mchana kutwa siku hiyo, Sheikh, ukaleta vitabu na nini, wasoma vitabu na visoma hii kitabu, anafahamu nini katika kitabu? Mashekh watu kusali Ijumaa sijui, nikamwambia hiyo tilka umma. Hatuwezi maradhi yetu sisi tukaipeleka kwa madokta waliopita, kwa sababu hatujui
Hawajapambana nayo.
Walipambana nao, najua sisi tupambane na maradhi tulionayo na tuwafuata madokta tulionao sasa hivi na maulama kama madokta wale ila hii matibabu wa ibada unafahamu, na hawa madokta tibabu wa maradhi sio unafahamu. Sasa wewe utokee wewe hujui chochote unachofahamu, wewe unashika tu unasema watu waliopita au kusali sala wala wanaweza kavuka wakaangamia wewe, sio unafahamu? Wao wanaweza hawakusali sala wakavuka, ona hoja zao pita, wewe huna hoja tena sasa hivi, usifanye mchezo. Sio unafahamika. Hii jambo kama hili kunafahamu, mnanichokoza nchini ya darsa, lakini njoni mnichokoze nifungue darsa na nikupeni ushahidi tangu enzi ya Mtume mpaka tuliofika sasa hivi. Halafu waje hao waje, nawakaribisha waniletee hoja zao. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.